Alhamdulillahi rabbil alamin wa illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi hasiba. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, tukiendelea na nadharat haula baadhi alayat, mtazamo katika kuzitafsiri baadhi ya aya. Leo inshallah tutaingia katika suratu Al-An'am, katika aya inayosema wallahu rabbina ma kunna mushrikin, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Na aya hii ya leo, mimma ashkala ala fahmi baadhi nnas, ni katika aya ambazo watu wengi wanapata tabu katika kufahamu kwake. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba makafiri siku ya kiyama watamuongopea. Katika aya hii Allah anathibitisha kwamba makafiri siku ya kiyama watamuongopea Allah subhanahu wa ta'ala na kumdanganya. Na Allah anasema wala yaktumuna Allaha haditha, na hawatomficha makafiri kwa mazungumzo yoyote. Hawatomficha makafiri Allah kwa mazungumzo yoyote, manake wataongea ukweli mtupu. Lakini cha ajabu katika aya hii ya leo Allah anasema kwamba makafiri watamdanganya Allah siku ya kiyama. Kwa nini huku tunaambiwa kwamba makafiri hawatomdanganya na huku tunaona kwamba watamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwanza kabla hatujalijibu swali hili kwamba aya ambazo zinazungumzia siku ya kiyama, ukiona kwamba kama zina migongano, maana yake aya hazina mgongano, lakini tatizo linakuja kwetu sisi katika kuzifahamu zile aya, lakini aya ziko sawa kabisa. Sasa wanazuoni wengi wanatuambia ukiona kama kuna taarudh na mgongano, basi ufahamu ya kwamba ni kutokana na matukio mbalimbali yaliyokuwepo siku ya kiyama. Kwa sababu siku ya kiyama si siku moja. Siku ya kiyama si siku moja. Siku ya kiyama ni zaidi ya maelfu, ni miaka zaidi ya maelfu. Ile siku ya kiyama tu, kisimamo cha siku ya kiyama, ndani yake kuna miaka zaidi ya elfu na kuna matukio mbalimbali. Kwa hiyo utakuta katika aya hii Allah analizungumza tukio hili kwa namna hii, na tukio hilo hilo analizungumza kwa namna nyingine, na tukio hilo hilo analizungumzia kwa namna nyingine. Kwa hiyo ni siku pana na ndani yake kuna matukio mingi ambayo yanatokea. Kwa hiyo Allah anasema katika suratu Al-An'am, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wa yawma nahshuruhum jami'an, siku ambayo tutawafufua watu wote. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tutawaambia wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, aina shurakaukum, wako wapi wale ambao mlikuwa mkiwashirikisha washirika wenu, alladhina kuntum tazumun, ambao nyinyi mlikuwa mkidai kwamba ni miungu duniani. Thumma lam takun fitnatuhum, ikisha isiwe ile jawabu yao watakayotoa, illa anqalu, isipokuwa watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi tunaapa, rabbina, e Mola wetu, ma kunna mushrikin. Katika aya hiyo ma kunna mushrikin, sisi tulikuwa si washirikina. Na hao ni washirikina, hao washirikina, lakini watasema sisi tulikuwa sio washirikina. Kwa nini wamdanganya Allah? Katika aya nyingine Allah anasema wala yaktumuna Allaha haditha, na hawatomficha Allah kwa mazungumzo yoyote. Jawabu ya kwamba mwanzo wakati makafiri hawa washirikina watahukumiwa, wataingia tamaa, labda Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu au atawaokoa. Kwa hiyo ile tamaa yao itawapelekea mpaka wamdanganya Allah, sema sisi tulikuwa si washirikina, labda Allah atakuwa ataona, labda kama Allah atasahau vile wakisema vile. Unaona? Sasa wanaposema sisi tulikuwa si washirikina, Allah sema mlikuwa si washirikina, basi Allah atapelekea dalili, ataleta dalili zake, ataleta mashahidi, ataleta mashahidi. Allah subhanahu wa ta'ala ataruhusu viungo vyake mja yule, mikono, miguu, ndimi na ngozi zitatoa ushahidi wote kwamba huyu jamaa alikuwa kadha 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 kadha. Na baada tu ya kutolewa ushahidi ule pale, wale waja watakiri sasa kwamba sasa kweli sisi tulikuwa ni washirikina na Kwa nini wakiri? Kwa sababu hawatoweza tena kumdanganya Allah hali ya kuwa viungo vyao wenyewe vishatoa ushahidi. Sasa ikiwa viungo vinatoa ushahidi, sasa vipi mimi nitaweza kukanusha na kumdanganya Allah? Sasa mwanzo atamdanganya Allah, ataruhusu viungo vyao vitoe ushahidi. Baada ya kutoa ushahidi sasa viungo vyao, hapo sasa ndio wataongea ukweli mtupu, wakala sawaba, na atazungumza ukweli mtupu. Na ndio hapo inathibiti ile aya nyingine tuliyozungumza kule inayosema wala yaktumuna Allaha haditha, na hawatomficha Allah kwa mazungumzo yoyote. Wakati huo wataongea ukweli mtupu. Wala yaktumuna Allaha hadithan, na wala hawatomficha Allah kwa lolote. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja neno hadithan kwa nakira bifathatain. Hizi tanwini tukizisoma wakati tupo wadogo tunazisoma kawaida tu fathatain, kasratain, lakini hizi zina maana kubwa katika lugha ya Kiarabu. Nini maana kutia fathatain katika aya hii? Manake hadithan, manake neno hata dogo hawatomficha Allah subhanahu wa ta'ala, hata neno dogo hawatomficha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wala yaktumuna Allaha hadithan, na wala hawatomficha Allah hata neno dogo, baada tu ya kutolewa ushahidi kwa ngozi zao na mikono yao na viungo vyao. Kwa hiyo hiyo ndio ufafanuzi wa utata ambayo upo kwa baadhi ya watu katika aya hizi mbili. Insha Allah tukutane tena katika vipengele vingine na katika vipindi vya tafsiri ya baadhi ya aya insha Allah. Ramadhan Karim. Shukran.